Somo letu ni agenda ya ushoga. Agenda ya ushoga. Ushoga ni ile hali ya kuvutiwa kimapenzi na jinsia moja, au unaweza tukasema pia ni ndoa za jinsia moja. Unakuta mwanaume anamoa mwanaume mwenzake. Napenda mtambue na kwamba ushoga hii ni agenda ya kuzimu kabisa, ni mpango wa kuzimu kuipindua principle ya kimungu aliyoiweka duniani. Ushoga ni agenda ya kuzimu kabisa, na hii agenda wameiandaa na wameweka mikakati kwa ajili ya kuitimiza hapa duniani, kwa ajili ya kuharibu kizazi, kwa ajili ya kuharibu taifa. Lakini mtu wa Mungu, napenda utambue na kwamba hii ni agenda ya kuzimu kabisa. Ni jambo ambalo linakwenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Ukisoma katika kitabu cha Walawi 18 mstari wa 22. Walawi 18 mstari wa 22 imeandikwa, usilale na mwanaume mfano wa kulala na mwanamke ni machukizo. Umeona neno la Mungu linasema usilale na mwanaume mfano wa kulala na mwanamke ni machukizo. Jambo hili ni machukizo kabisa mbele za Mungu, ni machukizo kabisa. Kwa hiyo hii ni agenda ambayo hii agenda imetengenezwa na kuzimu, na tunaiona imeanza kuvaa mwili sasa hivi, ina trend sana, inatembea sana, lakini agenda ambayo imepangwa kabisa, na jambo hili la kuja kushtuka, lakini tayari ni agenda ambayo ilishajadiliwa na imepangwa kabisa. Hii ni agenda ya kuzimu. Ukisoma katika Biblia tunaona ndoa za ujinsia moja, ushoga, kipindi cha Sodoma na Gomora ilisababisha Mungu akaipiga Sodoma na Gomora akaiangamiza. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 19 mstari wa kwanza, nataka tuangalie pale. Nataka nionyeshe kuna madhara makubwa sana ya ushoga. Jambo hili lisipopingwa juu ya taifa la Tanzania, lisipopingwa duniani, lisipopingwa, kuna madhara makubwa ambayo yatatokea. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo 19 mstari wa kwanza na kuendelea, imeandikwa, basi wale malaika wawili wakaja Sodoma jioni, na Lutu alikuwa amekaa mlangoni pa Sodoma. Lutu akawaona, akaondoka, akaenda kuwalaki, akainama kifudifudi, akasema, bwana zangu, karibuni na wasii muingie nyumbani mwa mtumwa wenu, mkalale, mkanawe miguu yenu, hata asubuhi mwondoke na mapema mkaende zenu. Wakasema, sivyo, lakini tutakaa uwanjani usiku kucha. Akawasihi sana, nao wakaja wakaingia nyumbani mwake, akawafanyia karamu, akawapikia mikate isiyochachwa, nao wakala. Hata kabla hawajalala, watu wa mji wenyeji wa Sodoma wakaizunguka nyumba, vijana kwa wazee, watu wote waliotoka pande zote. Wakamwita Lutu wakamwambia, wa wapi wale watu waliokuja kwako usiku huu? Uwatoe kwetu tupate kuwajua. Unaona sasa, Lutu akawatokea mlangoni, akafunga mlango nyuma yake, akasema, basi na wasi ndugu zangu, msitende vibaya hivi. Tazama, ninao binti wawili ambao hawajajua mtu mume, na wasi nitawatolea kwenu, mkawafanyie vilivyo vyema machoni penu. Ila watu hawa msiwatende neno, kwa kuwa wamekuja chini ya dari yangu. Wakasema, ondoka hapa. Kisha wakanena, mtu huyu mmoja amekuja kwetu kuketi hali ya ugeni, naye kumbe anataka kuhukumu. Basi tutakutenda wewe vibaya kuliko hawa. Wakamsonga sana huyo mtu, huyo Lutu, wakakaribia wauvunje mlango. Lakini wale watu wakanyosha mikono yao, wakamwingiza Lutu kwao nyumbani, wakaufunga mlango. Kisha wakawapiga hao watu walioko mlangoni kwa upofu, wadogo kwa wakubwa, hata wakachoka kwa kuutafuta mlango. Basi wale watu wakamwambia Lutu, je, unaye mtu hapa zaidi? Mkwe, wanao na binti zako na wote walio na wote ulionao katika mji uwatoe katika mahali hapa. Mstari wa 13, maana tutapaharibu sisi mahali hapa, kwa kuwa kilio chake kimezidi mbele za Bwana, naye Bwana ametupeleka tupaharibu. Lutu akatoka akasema na wakweze waliowaposa binti zake, akasema, ondokeni mtoke katika mahali hapa, kwa sababu Bwana atauharibu mji huu. Lakini akawa kama achezaye machoni hawakweze. Hata alfajiri ndipo malaika wakamuhimiza Lutu akisema, ondoka, mtwae mkeo na binti zako wawili waliopo hapa, usipotee katika maovu ya mji huu. Mstari wa 16, akakawia kawia nao wale watu wakamshika mkono na mkono wa mkewe na mkono wa binti zake wawili, kwa jinsi Bwana alivyomhurumia, wakamtoa wakamweka nje ya mji. Ikawa alipomtoa nje, mmoja alisema, jiponye nafsi yako, usitazame nyuma, wala usisimame katika hilo bonde popote, ujiponye mlimani, usije ukapotea. Umeona sasa? Tumeona hiki kilikuwa ni kipindi cha Lutu, kipindi cha Sodoma na Gomora. Watu walizidi kufanya maovu. Yale maovu yakawa ni chukizo mbele za Mungu. Wale watu wakaamua kuendea malaika wakauvaa mwili, wakaamua kuendea mji wa Sodoma na Gomora. Lakini tunaona hapo kuanzia mstari wa kwanza, Lutu alikuwa amekaa mahali. Ghafla akaona kuna wageni wamefika kwenye eneo la uwazi, akaona kuna wageni. Baadaye Lutu akakimbia akaenda kuwalaki wale wageni, akaanza kuwakaribisha nyumbani kwake. Wale wageni wakaingia kwa Lutu, lakini wale watu wa mji ule waliwaona wale wageni. Biblia inasema wale watu wa mji ule wakataka kuwajua wale watu, maana yake wakataka kufanya nao zinaa, wakataka kuwaingilia kimwili. Umeona sasa, hawa kumbuka ni malaika. Imagine uovu huo, yani binadamu kabisa, hawa ni malaika wamekuja kuuteketeza ule mji wa Sodoma na Gomora, lakini wale watu wakataka kuwaingilia malaika, kuwaingilia kimwili. Hebu imagine, jaribu kuwaza ni uovu, yani ni jinsi gani uovu ulivyokuwa umekisiri Sodoma na Gomora. Watu wakawa wanaingiliana ushoga, maana yake kipindi hicho kulikuwa kuna ushoga, wanaingiliana wanaume kwa wanaume, wanawake wanasagana. Ilikuwa ni uovu mpaka hasira ya Mungu ikawaka juu ya mji wa Sodoma na Gomora. Umeona hao watu wanamwendea Lutu, anaambia tumeona kuna wageni, naomba watoto nataka tuwajue. Lutu anajitetea anasema, jamani, nina mabinti zangu wawili, hawa mabinti hawajawahi kumjua mume yeyote, naomba niwatoe hata kwenu muwafanyie mtakachoona ni chema machoni penu. Lakini wale watu wakawa wamegoma, wanasema hapana, tunataka tulale na hao wageni, tunataka tuwajue hao wageni. Umeona? Hiki ni kipindi, ilikuwa ni kipindi cha yani ushoga ulishamiri kabisa kwenye eneo la Sodoma na Gomora. Watu walikuwa wanaingilia ndoa za jinsia moja. Yani ilikuwa ni kama kitu cha kawaida kabisa. Sasa leo hii ukiangalia dunia inavyokwenda ni yani vitu vinavyofanyika ni sawa tayari vilishafanyika Sodoma na Gomora. Ndoa za jinsia moja tunashuhudia kuna mataifa wamepitisha kabisa ndoa za jinsia moja na wakidai kana kwamba ni haki, lakini nataka nikwambie mtu wa Mungu, hakuna haki. Huo ni uovu na machukizo mbele za Mungu katika jina la Yesu. Hii ni ajenda ambayo imepangwa kuzimu kwa ajili ya kuiangusha dunia, kwa ajili ya kuangusha ulimwengu, kwa ajili ya kupoteza vizazi. Tunatakiwa tusimame kwenye nafasi zetu kulipinga jambo hili katika jina la Yesu. Hii ni ajenda ya kuzimu, nami kwa mamlaka ya damu ya Yesu ninaiharibu kwa jina la Yesu. Unaona watu wa mji wa Sodoma na Gomora wakataa kulala na malaika, wakataa kuwaingilia malaika. Wanaambia Lutu, walete hao watu, walete hao watu, na wataka hao watu, hatutaki mabinti, tunataka hao watu, tumewaona, tunataka hao watu tulale nao, tunataka tuwajue, manake walale nao, manake wafanye nao uzinzi na uasherati, wanataka waingilie kimwili, kinyume na maumbile. Kumbuka ni malaika kabisa, lakini binadamu anasema nataka, tunawataka watu pige nao show. Umeona sasa? Hasira ya Mungu ikawaka juu ya Sodoma na Gomora. Leo hii kuna mambo ambayo yanaendelea, mataifa makubwa kabisa yanafanya vitu ambavyo ni machukizo, machukizo mbele za Mungu. Ni machukizo kabisa. Na hii ni ajenda ya kuzimu, imepangwa kabisa kuzimu, imewekwa mikakati, wameipanga mikakati. Leo unaanza kuliona ni jambo latokea, lakini the source ni ajenda katika ulimwengu wa kiroho imepangwa. Kwa sababu hii ajenda ni kinyume na mapenzi ya Mungu. Hii ni ajenda ya kuzimu kabisa. Watu wamekaa, wameidesign kuzimu, wamekaa, tunataka tuuteke ulimwengu. Kumbuka shetani ni mungu wa dunia hii, anaiendesha, ana mifumo yake anayoiendesha. Watu wanasema huu ushoga ni haki, ni haki bwana, ni haki. Hapana, hii ni sio haki, ni machukizo mbele za Mungu. Mungu aliishambulia Sodoma na Gomora kwa sababu ya ushoga.
Alishambulia Sodoma na Gomora, aliiteketeza kwa sababu ya ndoa za jinsia moja, kwa sababu ya uovu. Kumbuka hapa malaika wamefika kwa Lutu, hao watu wakataka kuwajua malaika. Manake ni uovu. Hebu jaribu kwanza, ni uovu uliokuwa umekisiri kwa namna gani? Na unashangaa kuna mtu anasimama anasema na kwamba hii ni haki, ushoga ni haki, inatakiwa iruhusiwe. Nasema katika jina la Yesu, haya ni machukizo kabisa, na jambo hili lisipopingwa kuna madhara makubwa yanaweza katokea kwenye taifa. Kuna madhara makubwa kabisa. Kuna mapigo Mungu anaweza kaiachilia. Mungu kama amekusimamisha, Mungu amekusimamisha, amekutrust, wewe ni kiongozi. Usiogope kusimama kwenye nafasi yako na kupinga jambo hili. Jambo hili litakapopata kibali Tanzania litaleta uharibifu mkubwa sana kabisa. Jaribu kupiga kwa miaka 15 inayokuja mbele, tutakuwa na kizazi gani endapo jambo hili likaruhusiwa? Jaribu kuwaza. Jambo hili lina madhara kabisa juu ya taifa, linatakiwa lipingwe katika jina la Yesu. Hii ni ajenda ya kuzimu kabisa. Hii ni ajenda ambayo ameipanga kuleta uharibifu duniani, kwa sababu wanajua jambo hili huwa linamfanya hasira ya Mungu inawaka. Lazima tusimame kwenye nafasi zetu Tanzania, lazima tusimame kwenye nafasi zetu kulipinga jambo hili katika jina la Yesu. Ukisoma katika kitabu cha Mithali 20:29, nataka nikuonyeshe kwa nini shetani anashambulia vijana. Kwa nini shetani anataka kuharibu vijana? Ukisoma katika kitabu cha Mithali 20 mstari wa 29, imeandikwa fahari ya vijana ni nguvu zao na uzuri wa wazee ni kichwa chenye mvi. Lakini Mithali sura 20 mstari wa 29a pale, fahari ya vijana ni nguvu zao. Umeona Mungu anavyomtazama kijana, anamtazama kijana ni mtu mwenye nguvu. Kijana ni mtu mwenye mamlaka. Kijana ni mtu mwenye nguvu. Umeona sasa, ukisoma pia katika kitabu cha Waraka wa kwanza wa Yohana, naomba ufungua kitabu cha Waraka wa kwanza wa Yohana. Nataka nikuonyeshe kitu, kwa nini shetani anashambulia vijana? Kwa nini shetani anashambulia vijana? Kwenye kitabu cha Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 14 imeandikwa, nimewaandikia ninyi akina baba kwa sababu mmemjua yeye aliye tangu mwanzo. Mstari unaofuata, nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yenu, nanyi mmemshinda yule mwovu. Nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu. Shetani analeta ajenda hii ya ushoga. Anataka kupoteza kizazi cha vijana, ambavyo Mungu akiwaangalia vijana, anamwangalia kijana kama ni mtu mwenye nguvu, kijana kama mtu ambaye anaweza kulibeba neno la Mungu, kijana ambaye ni mtu ambaye ana mamlaka. Imagine ushoga ukiingia, manake vijana wamepotea. Umeona sasa, shetani ameinvesti, anataka kuleta uharibifu juu ya taifa, anataka kuleta uharibifu juu ya vizazi. Anashambulia vijana kwa sababu Mungu akimwangalia kijana anaona kijana ni mtu mwenye nguvu. Imagine miaka michache, miaka 10, miaka 15 inayokuja, taifa litakuwaje jambo hili likiachiliwa? Maanake jambo hili kwanza litaleta madhara makubwa kabisa. Hii ni ajenda ya kuzimu ambayo ameipanga. Viongozi wa Tanzania, viongozi popote pale mnaponisikia, inawapasa msimame katika jina la Yesu. Jambo hili mlipinge kwa damu ya mwana kondoo, kwa sababu ni machukizo kabisa. Hakuna haki, jambo hili halina haki katika jina la Yesu. Hii ni ajenda ya kuzimu. Kuna watu kuzimu, yani kuna watu ni mashetani, majini yamekaa ndani ya watu, yanawaendesha kutunga ajenda, alafu yanadai na kwamba hii ajenda ni haki. Imagine mwanaume na mwanaume wanapoingiliana, kuna uzao? Kuna uzao. Leo hii kuna vitu ambavyo vinatengenezwa kwa ajili ya kuharibu uzao, kwa ajili ya kuharibu vijana, kwa ajili ya kuharibu watoto. Shetani ni mungu wa dunia hii. Hii ni hila ya shetani kabisa. Hii ni ajenda ya kuzimu kabisa. Na wamepanga wakaitengenezea mikakati ya namna ya kuitimiza. Tunatakiwa tusimame wa Tanzania katika jina la Yesu. Jambo hili linatakiwa lipingwe kwa damu ya Yesu. Popote pale unaponisikia, jambo hili ni chukizo mbele za Mungu, na endapo litaruhusiwa, Mungu aliangamiza Sodoma na Gomora kwa sababu ya ushoga, kwa sababu ya uovu. Imagine mpaka mtu anafikia anasema anataka kulala na malaika.
Na wamepigwa, wakapigwa upofu. Still walivyopigwa upofu, wamepigwa upofu, lakini bado wakaendelea kuitafuta mlango wa Lutu wa kwapi hao watu. Imagine ilikuwa ni uovu gani huo? Tanzania simama. Watu wa Mungu tusimame, jambo hili ni ajenda ya kuzimu, inapaswa tulipinge katika jina la Yesu. Ukisoma katika kitabu cha, nataka nikuonyeshe hii jambo hili ni ajenda ya kuzimu kabisa. Waefeso sura ya 6 mstari wa 10 imeandikwa, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Ushoga hii ni hila ya shetani, tunapaswa kuipinga katika jina la Yesu. Tunapaswa kuipinga Tanzania, tunatakiwa kuipinga kwa jina la Yesu. Tunatakiwa tuipinge. Hii ni ajenda ya kuzimu kabisa. Hii ni ajenda ya kuzimu kabisa. Hii ni hila ya shetani. Watu wa Mungu, simama kwenye nafasi yako, pinga jambo hili lisitokee katika jina la Yesu. Simama kwenye nafasi yako, likatae jambo hili, likatae juu ya taifa la Tanzania, kataa juu ya uzao wetu, kataa kwa jina la Yesu. Kwa sababu jambo hili limeshaanza kuingia na watu wameanza kutumia vitu mbalimbali ambavyo, kwa mfano, unashangaa mtu analetewa tu kazawadi, analetewa tu hata dawa mswaki, analetewa tu mafuta, analetewa kitu fulani, lakini kumbe zile ni kemikali zile, ukitumia zinakwenda kuleta effect kwenye homoni zako. Manake kizazi kinachokwenda kutengenezwa, kizazi hakitengenezwa bali kinakwenda kuuliwa kabisa. Vijana simama, watoto simama. Mambo yanayoendelea sasa hivi ni mambo ya ajabu. Taifa la Tanzania simama katika jina la Yesu. Watu wa Mungu simama katika jina la Yesu. Jambo hili lipinge katika jina la Yesu. Hakuna cha haki. Jambo hili halina haki mbele za Mungu. Hii ni ajenda ya kuzimu. Unaona mtu amesimama kabisa, anasema hii ni haki kabisa, tena tuna haki na sisi, hili jambo lina haki kabisa, lina haki, msiaisoli, hili jambo msiliti, lina haki. Hakuna cha haki kwa damu ya Yesu. Jambo hili ni machukizo, na endapo likaruhusiwa, taifa litaingia kwenye majanga ambayo ni mabaya sana. Lazima tusimame katika jina la Yesu. Lazima tulipinge jambo hili katika jina la Yesu. Hii ni ajenda ya kuzimu. Biblia inasema vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Anza kuipinga hila ya ushoga, pinga kwa damu ya Yesu. Nami nasimama kwenye nafasi yangu, ninaipinga hila ya kishetani, ninapinga ushoga Tanzania, na upinga na ukataa kwa damu ya mwana kondoo. Ninaachilia moto wa Bwana katika jina la Yesu. Ninapinga kile hii ajenda ya ushoga, hii ajenda ya ushoga ninaipinga kwa damu ya Yesu, ninaipinga kwa damu ya Yesu, ninaipinga juu ya taifa la Tanzania, ninaipinga juu ya taifa la Tanzania, ninaipinga kwa damu ya mwana kondoo, ninaipinga kwa vijana, ninaipinga kwa watoto, ninaipinga kwa wazee, ninaipinga kwa damu ya Yesu. Tanzania simama katika jina la Yesu. Ushoga ni hii ni ajenda ya kuzimu. Lazima tusimame na tuipinge kwa damu ya mwana kondoo. Lazima tusimame na tuipinge katika jina la Yesu. Tanzania simama, Watanzania simama. Jambo hili lipingwe kwa damu ya mwana kondoo. Anza kulipinga kwa jina la Yesu. Anza kushambulia. Hii ni ajenda ya kuzimu kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Na iharibu ajenda ya ushoga, na iharibu ajenda ya ushoga juu ya taifa la Tanzania, na iharibu kwa damu ya mwana kondoo, na iharibu kwa damu ya Yesu. Ninaachilia moto kwenye ulimwengu wa kiroho, ninaikataa hii ajenda, ninaiharibu kwa damu ya Yesu, ninaiharibu kwa damu ya Yesu, naiharibu Tanzania, naiharibu ajenda hii Tanzania, naiharibu kwa damu ya mwana kondoo. Na wainua watu, na wainua viongozi katika jina la Yesu. Viongozi simama kwa damu ya mwana kondoo. Nainua sauti Tanzania, nainua kwa damu ya Yesu, naziinua kwa jina la Yesu. Ninalipinga jambo hili kwa damu.